Yesu Kristo. Kwa Wajerumani, good morning. Haya. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Regine Hess, Balozi wa Ujerumani hapa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wengine mlioko hapa, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, majenerali mliopo, wakuu wa kamandi mbalimbali za jeshi, Luteni Kanali Thomas Narbe, kiongozi wa JEFTAG, viongozi wengine, makamanda mbalimbali kutoka Tanzania na kutoka Ujerumani, na ndugu viongozi, ndugu wananchi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mkuu wa Majeshi Jenerali Mabeyo kwa kunikaribisha kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa ya jeshi hapa Lugalo iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Nawashukuru sana kwa kunialika na nikiri kwamba nimefarijika sana na nimejifunza mengi tangu nilipokuwa nikiitembelea hii karakana. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, kila mara ninapopata fursa ya kukutana na viongozi wa jeshi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, nimekuwa nikiwasisitiza na kuwahimiza sana kuhusu umuhimu wa kushiriki katika shughuli za maendeleo, ikiwemo ujenzi wa viwanda pamoja na shughuli zingine za kiuchumi. Ujenzi wa karakana hii ni ishara kwamba jeshi limenielewa na limeitikia vizuri wito wangu. Kama mlivyosikia, karakana hii itatumika kutengeneza magari ya kijeshi na pia kutoa mafunzo kwa mafundi. Hii itapunguza gharama kwenye jeshi na pia kuongeza uwezo wa kiufundi sio tu katika jeshi letu lakini pia kwenye nchi yetu kwa ujumla. Tunashukuru sana mpango huu wa kuanzishwa kwa karakana hii. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuamua kujenga karakana hii. Nilipofika hapa leo asubuhi, nilianza kwa kutembelea na kukagua karakana hii. Nimejionea mwenyewe mitambo na vifaa vilivyowekwa, na kwa hakika karakana hii ni kubwa na ni ya kisasa sana. Hongereni sana, hongereni sana. Nina imani ujenzi wa karakana hii pamoja na hatua zingine tunazochukua hivi sasa, ikiwemo uimarishaji wa taasisi yetu ya Nyumbu, utalifanya muda si mrefu jeshi letu liwe na uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na hiyo kusema kweli ndiyo ndoto yangu. Natamani siku moja nione jeshi letu likitengeneza silaha zake lenyewe. Natamani kuona siku moja jeshi letu likitengeneza vifaa vyake lenyewe. Lakini muhimu zaidi, natamani siku moja nione Watanzania wakinunua vifaa au bidhaa yakiwemo magari yaliyotengenezwa na jeshi letu. Na jambo hili ndugu zangu linawezekana kama majeshi ya nchi nyingine zikiwemo hata nchi za Afrika zimeweza, kwa nini jeshi la wananchi wa Tanzania ambalo ni miongoni mwa majeshi imara na bora duniani na ambalo limetoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi na kwenye ulinzi wa amani barani Afrika, tushindwe. Mimi naamini ninyi wanajeshi mkiamua, mna uwezo mkubwa wa kufanya haya matumaini ambayo ninayategemea sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, kama mlivyosikia, karakana hii imejengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Lakini mkuu wa majeshi pia ameelezea kwamba mbali na ufadhili huu, serikali ya Ujerumani imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwenye jeshi letu. Wamejenga vyuo cha kijeshi cha tiba, Military College of Medical Science hapa Lugalo kwa gharama ya shilingi bilioni 11.1. Wamejenga hospitali ya kijeshi kule Arusha kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6. Wametupatia pia vifaa kwa ajili ya askari wetu wanaolinda amani na kadhalika. Lakini kikubwa pia wameelezea Mheshimiwa Balozi hapa kwamba wataanza kushughulikia ujenzi wa hospitali kubwa ya kijeshi kule Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Asante sana Ujerumani, asante sana kwa msaada huu mkubwa ambao tunajua utatoa huduma kubwa kwa wanajeshi wetu, lakini kwa raia pia. Tunawashukuru kwamba mmeyaenzi vizuri ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeamua kuanzia mwaka 1973 Dodoma ndiyo yawe makao makuu ya nchi yetu. Ninyi Wajerumani mumeamua kujenga hospitali kubwa ya kijeshi hapo hapo Dodoma. Asante sana. Wajerumani wanasema danke schön. Ndugu zangu, ukiachilia mbali ufadhili huo ambao wamekuwa wakiutoa kwenye jeshi letu, napenda niseme kwamba Ujerumani ni taifa ambalo tuna uhusiano nalo kwa muda mrefu. Wajerumani ni ndugu zetu na Wajerumani ni wachapakazi, lakini Wajerumani hata vifaa vyao wanavyovitengeneza huwa viko imara, vimekaa Kijerumani Jerumani, ambapo naamini hata jeshi letu lina sifa hiyo ya kufanya kazi zake Kijerumani Jerumani. Hata tukienda kupigana kule tunapiganaga kikweli kweli, na ndiyo maana jeshi la wananchi wa Tanzania linaheshimika hapa pote duniani, na ndiyo maana tumekuwa tukishiriki katika misheni mbalimbali. Uende Lebanoni, uende DRC, uende Darfur, uende Komoro, utakuta ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na kweli nimeandika barua ambayo nitakukabidhi baadaye ya kumpelekea kiongozi mkuu wa Ujerumani kwa kutoa shukrani hii ambayo sijui barua hiyo iko hapo. Hebu ilete nimkabidhi kabisa balozi hapa hapa isichelewe. Mheshimiwa Balozi, karibu hapa nikupe hii barua. This is the letter, please. Just take. Please. Yes, thank you. Namkabidhi hii barua, nimeandika mengi ya kumshukuru, lakini kumtaka pia asichoke kutupa misaada. Asichoke kutupa misaada na kutoa ushirikiano. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa Balozi, nitatuma tume ya wataalamu wa kijeshi kwenda kule Ujerumani wakaangalia angalia hata vifaa vingine ambavyo tunaweza tukawa tunavitumia ili na sisi tuwe kama Wajerumani hivi katika vifaa vyetu vya kijeshi. Mheshimiwa Balozi amekubali. Kwa hiyo nimetanguliza barua ya shukrani. Saa nyingine ukianza kwa kushukuru ni raha zaidi. Nitakapowatuma watu wangu ataona shukrani yetu ilitangulia mbele yake. Ndugu zangu, nchi yetu baada ya kupata uhuru mwaka 61, Ujerumani ilikuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kuanzisha nayo uhusiano. Na tangu wakati huo nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, maji, afya, miundombinu, utamaduni na kadhalika, ambapo mpaka sasa nchi yetu imenufaika na misaada yenye thamani ya takriban euro Bilioni 2.5 kutoka Ujerumani. Aidha, Ujerumani ni miongoni mwa washirika wetu wakubwa wa kiuchumi, hususan katika nyanja za kibiashara, uwekezaji na utalii. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii tena kuishukuru sana serikali ya Ujerumani, kwanza kwa kufadhili ujenzi wa karakana hii, lakini pili kwa misaada na ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutoa katika nchi yetu kwenye nyanja mbalimbali. Nimefurahi katika hafla hii tunaye Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani Bibi Regine Hens pamoja na mkuu wa command maalum cha ushauri wa kijeshi kwa nchi yetu, yani German Armed Forces Advisory Group in Tanzania, Jefta Luteni Kanali Thomas, naye yuko hapa. Tunaomba mpokee na kufikisha shukrani zetu kwenye jeshi la Ujerumani pamoja na serikali na wananchi wa Ujerumani kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, Waheshimiwa viongozi, makamanda wote, jeshini sio mahali pa hotuba, na kwa kweli leo sio siku ya hotuba. Tumekuja hapa kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa iliyojengwa na serikali ya Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo basi, napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi pamoja na Mkuu wa Majeshi kwa kunialika kwenye tukio hili. Aidha, narudia tena kuishukuru serikali ya Ujerumani kwa kufadhili wa ujenzi wa karakana hii. Wito wangu kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, itumieni vizuri karakana hii, vitunzeni vifaa ambavyo tumekabidhiwa na ambavyo vingine vitaendelea kuja. Muhimu zaidi, hakikisheni mnavitumia vizuri karakana hii ili ikawe chachu ya kuwaimarisha kiufundi na pia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyowahi kusema siku za nyuma, jeshi kwenye nchi nyingi duniani limetoa mchango mkubwa wa maendeleo, lakini pia limesaidia kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ugunduzi mwingi wa masuala ya sayansi na teknolojia umefanyika kwenye majeshi. Napenda niwashukuru sana.